Na ndio unaona mimi nilikuwa naambia Jessica tukaa chini pale. Hata hii siasa ya juu hii tunajua kuna hapo Raila Odinga, kuna William Ruto, kuna Kalonzo na wengine wao. Ni vizuri sana Jessica tujifunze kuomba kura kwa sera. Kuja usimame hapa, ambia watu wa hapa, mimi mkinichagua nitafanya hii na hii na ile. Si ni kweli jameni? Lakini usikuje usimame hapo uanze kusema huyu Jessica mguu wake ingine ni mfupi, sijui alifanya nini. Na ndio unaona hapo ndio nakuanga na kasoro kidogo. Lakini sasa mimi nataka niwaombe. Mimi ninaombea kura mtu anaitwa William Samoei Ruto. Asola, mmewahi msikia? Mmewahi msikia? Si mmeomba maneno ya Abbas hapa? Si nimesikia ule mwenye anaomba MCA ameomba maneno ya Abbas. Una ni kwa nini amesema watafute William Ruto? Ako na sababu gani? Si anajua ni mtu wa Mungu na ni mtu anapenda hiyo laini ya Mungu hapo kanisani hapo. Hata mimi nimeita saa hii mama wetu hapa wa hii kanisa wa hapa, hii ya nyumbani hii. Nimemuuliza kuna kazi gani nataka ifanywe hapo. Mimi siwezi kuja hapa tu na kurudi bure. Hapana. Na akaniambia inataka tiles namna hii namna hii. Na mimi tayari nilikuwa nimebeba hiyo pesa tiles nikikuja. Sasa mama wewe enda weka tiles kanisani. Hata wewe umesimama. Pastor ako wapi? Hii ni 100,000. Waenda waweke kanisani tiles. Kwa niaba ya mama wetu huyu amelala. Si ndio jameni? Unajua watu wengi wanaishi nyumba mzuri, nyumba ya mawe, lakini kanisani ni vumbi. Hapana. Kanisani kwanza ndio inatakana ikuwe nyumba mzuri, ndio kwako sasa ifuate. Sijui kama tunaelewana. Si ndio jameni? Na ndio mimi nataka niwaombe na msikie. Wakati hata mnafanya uchaguzi, fanya uchaguzi wisely. Usichague mtu kwa sababu ni dada yako na afanye kazi. Usichague mtu anatoka jamii yako na afanye kazi. Fanya uchaguzi wisely. Jua ni nani anaweza inua nchi, ainue jamii, ainue shule. Na hiyo ndio maneno sisi tunasema. Na ya mwisho ndio nikae chini. Hii ni fitina yetu sasa ya Jubilee. Nimeona watu wengi wakilalamika ama wakirushiana maneno ama wakioneshana vidole kwa sababu ya uchaguzi ya Kiambaa. Mimi niko na tofauti kidogo. Nimeona wale walitufukuza kutoka Jubilee sasa wanataka tena kujifukuza hao wenyewe. Nilikuwa naona juzi Kanini Kega na wengine wanaanza kulaumu Tuju na Murathe. Na wakati walitufukuza sisi hatukulalamika na hawakulalamika. Mimi nataka nikuambie wewe Murathe na Tuju, sisi tunawaunga mkono kwa sababu shetani iliwaingia, amkuwa mkiona ni sababu gani mnatufukuza. Sasa naona akina Kanini Kega wanataka kuwafukuza. Hapana. Shida kubwa ya Jubilee sio Kanini Kega, sio Atwoli, sio Murathe na sio Tuju. Mimi yangu ni swali nataka niulize. Wewe ukiwa mzazi, uko na bibi na watoto 10, alafu uende upate mpango ya kando, ako na watoto 5, alafu uache watoto wako na uende uishi na mpango wa kando. Alafu Mungu akasaidia watoto wako kwa sababu uliwawacha hata waongeleshi, wakaanza kunawiri kibiashara, wakasoma, mama yao wamehangaika na wao. Wakifaulu unaanza kusema ati oh, hawa watoto sijui walikuwa wangu. Hiyo ni ukweli. Shida yetu ya Jubilee sio Raila Odinga, sio mtu yeyote. Shida yetu ya Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ndiye alituletea shida Jubilee, alitufukuza kama watoto wake. Tunamuuliza baba, umetufukuza kwa nini? Ajibu. Anaamuka asubuhi amefura, anaenda. Jioni anafika, baba tulikosea nini? Anakuja anaingia kwa bedroom yake, analala. Na amefukuza mama, analala room nyingine, yeye analala room nyingine. Sasa makosa ni ya nani jameni? Na ndio sisi tunataka tuseme Murathe na Tuju na hiyo group ya kina Atwoli, mmefanyishwa kazi chafu na tuliwaambia mapema. Lakini mimi I have reservation for you guys, kwa sababu Mwenye shida yote mwache kudanganyana, ni baba mwenye nyumba. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde, nitarudi tena.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na husikia, milima hupendeza macho sana. Roho yangu na ikuimbie, jinsi.
Ninaitwa Ndiku, Reverend Ndiku, Pastor Ndiku. No, for whose sake I have lost all things. I consider them.
We will always treasure what you gave us. May God always.
Je, ili aweze kuwasi.
Dearest co-wife, your departure is a big blow to
Chairman wetu wako hapo wa region, na kuna mambo ya kanisa ingine.